Na 200 wanaodhaniwa ni wa jamii ya Kimasai Morani wa eneo la Enduleni wilaya Ngorongoro mkoani Arusha siku ya jana wamewavamia na kuwajeruhi waandishi wa habari na mkalimani waliyeambatana naye. Waandishi hao wapo wilayani humo kwa ajili ya kutoa uelewa kwa nini serikali inashauri wananchi wahame kwa hiari kutoka ndani ya hifadhi hiyo kwenda Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Waandishi waliojeruhiwa ni pamoja na Ferdinand Shayo wa ITV, Dennis Msaki mwandishi wa kujitegemea, Habibu Mchange kutoka Jamvi la Habari, mkazi mwingine wa Ngorongoro Lengai Ngoishie pamoja na Janet Joseph mwandishi wa habari wa Mwananchi. Hii ni Tanganyika Updates. Endelea kuwa nasi muda wote kwa updates, breaking news na taarifa nyingine nyingi kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.